Dakta na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo tukaitazama ya kimichezo zaidi ambayo imejiri leo katika anga mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. E bwana, kiu kubwa ama kimuhemue kikubwa kwa Watanzania, wana Afrika Mashariki na Kati, duniani kote ambao wanafuatilia ligi kuu ya soka Tanzania bara, ilikuwa ni kutaka kujua ni lini ambapo dirisha la ligi kuu soka Tanzania bara litafunguliwa kwa ajili ya kuanza kushuhudia kipute cha msimu 2022-23. Sasa leo imekuwa wazi kupitia kwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, namzungumzia Bwana Almas Kasongo, ametangaza rasmi ratiba ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hasa pale kwenye kiu kubwa ya Watanzania wengi ambao wanafuatilia mpira wa Tanzania, nikiwa na maana dabi ya Kariakoo. Watu wakawa wanajiuliza ni lini ambapo itakwenda kuchezekwa katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ni wapi ambapo inaenda kupigwa hiyo mbungi. Twende tukamsikilize kwanza Bwana Almas Kasongo ni kitu gani alizungumza na kitu gani ambacho alizungumza kuelekea katika dabi hiyo akiwa anaitangaza ratiba ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Mechi ya kwanza kwa maana mzunguko wa kwanza wa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC utaanza Agasti 15 mwaka 2022. Nitakuja kuzungumza hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 ni timu gani ambazo zitaweza kutufungulia pazia. Lakini mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi zile za 30, michezo yetu ina raundi ya kwanza mpaka 30 ndio inafanya jumla ya michezo 240. Kwa hiyo mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tutaucheza Mei 27 mwaka 2023. Kariakoo Derby kwa maana ya big match, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba, utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8, utachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili.
Yes, huyo ni Almas Kasongo akiweka wazi ama akiweka bayana ligi kuu ya soka Tanzania bara itakuwepo wazi kuanzia tarehe 15 kushuhudia mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo hapo itachezeka michezo miwili kama alivyotanabaisha. Lakini pia kiu kubwa ile ambayo ilikuwa inaulizwa na watu wengi kuhusiana na dabi ya Kariakoo ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Hapo sasa mtoto atumwi dukani kwenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa ni mkubwa kwa wakati huo, ama unaweza kusema kushuhudia dabi nambari 5 kwa ukubwa wa Afrika nzima, Simba dhidi ya Young Africans, ambapo itakuwepo ndo mzunguko wa kwanza. Hapo sasa bila shaka yote tutaenda kutambua ni nani ambaye atakuwa anakwenda kuwania ubingwa kibabe kweli kweli, ama kuutetea ubingwa ambao ameutwaa. Atakuwa ni Yanga ama atakuwa ni Simba, itajulikana tarehe 23 wa mwezi wa 10 ambapo itaenda kuchezwa hiyo dabi ya Kariakoo. Mimi ni James Sebo ambaye nilikuletea hiyo taarifa kuhusiana na bodi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara chini ya CEO Almas Kasongo. Bila shaka yoyote utakuwa umefurahi na kuenjoy. Cha msingi zaidi, subscribe katika YouTube channel yetu ya Bona TV, lakini pia usisahau kulike na kushare kupitia page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote uko unaipata kama Bona TV. Kwa heri.